Jambo ambalo ameweza kulisema Mheshimiwa Esther Bulaya ambaye ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeendelea kuzua sintofahamu katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuweza kuongelea yale mauaji ambayo yaliweza kutokea mnamo tarehe 29 hadi tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2025 kuhusiana na wale watu ambao wamekuwa wakipigania au kutetea haki iweze kupatikana na uwajibikaji uweze kupatikana kwa wale waliohusika na mauaji hayo, ambapo Esther Bulaya amekuwa akiwatetea kwamba watu wanaoongelea mambo hayo ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 kwamba ni wachochezi na wanataka kuvuruga amani ya Tanzania. Sasa Askofu Bandekile Mwamakula amekuja na kuweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na Esther na kuweza kumwambia kwamba hii serikali anayoitetea kwa sasa ni mbaya zaidi kuliko ile ambayo iliweza kumtesa kipindi yupo katika gereza la Segerea. Sasa twende moja kwa moja uweze kujua ni kipi ambacho Askofu Mwamakula ameweza kumwambia Esther Bulaya. Alianza kwa kusema kwamba kama Warioba hayuko salama, Bulaya atakuwaje salama? Akasema kwamba tarehe 14 Machi mwaka 2020 nikiwa na jopo la wachungaji tulifika katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam kuwaona waliokuwa ni wabunge kupitia chama cha Chadema. Akawataja majina akasema ni Halima Mdee, Esther Bulaya na Jessica Kishoa. Baada ya wao kupigwa nusura kuuawa kwa kipigo na polisi katika gereza la Segerea pale jijini Dar es Salaam. Katika picha hii anaonekana mzee wa kanisa akitoa machozi mbele ya kitanda alicholazwa Esther Bulaya. Mtumishi huyo wa kanisa alishindwa kujizuia baada ya kuona jinsi vile wanawake wenzake walivyopigwa bila hata huruma na askari wa kiume ambao walitumwa na watawala kuwashughulikia akina Bulaya. Mimi na wachungaji wale tulijitoa sadaka kwa ajili ya kwenda hospitalini kuwaona akina Bulaya katika kipindi ambacho wachungaji wengi sana waliogopa kuonekana wanawatetea wanasiasa wa upinzani na wanaharakati akiwemo Esther na wenzake. Sisi tuliamini na bado tunaendelea kuamini kuwa Esther Bulaya na wenzake walionewa. Hivi karibuni baada ya Esther Bulaya kurudi CCM na kupewa ubunge, amesikika akitoa kauli ndani ya bunge hata nje ya bunge akitetea mamlaka kuhusiana na mauaji ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Bulaya amekwenda mbali zaidi kwa kuaminisha wananchi akisema kwamba hao watu wanaopaza sauti kuhusu mauaji ya tarehe 29 hadi tarehe 30 Oktoba na kudai uwajibikaji ni wachochezi, na wao hufanya hivyo kwa sababu wako nje ya nchi na wengine wako na pasipoti tayari. Kwa hiyo Bulaya anataka kuwaeleza Watanzania kuwa hao wanaharakati ni wavuruga amani. Ninapenda kumkumbusha Esther Bulaya kuwa hao wanaharakati wengi wao walikimbia nchi kwa sababu walinusulika kuuawa, kwani walikuwa wakifanya mambo kama alivyokuwa akifanya yeye na wenzake walipopigwa katika gereza la Segerea. Mheshimiwa Esther Bulaya anajua kuwa Ida Newton Chadema ni mwanachama wa Chadema na kuwa kukimbia kwake nchini ni kwa sababu aliponea chupuchupu kuuawa kwa kuwa alikuwa anaandika sana kumtetea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Bulaya anajua fika kuwa Maria Sarungi aliponea chupuchupu kutekwa na kuuawa kule Nairobi kwa sababu ya kuwapazia sauti watu wanaokandamizwa na serikali ya CCM ambayo pia iliwahi kumtesa na kumuumiza Mheshimiwa Esther Bulaya na wenzake na nusura wauawe katika gereza la Segerea. Pengine Bulaya ajui gharama ambazo mimi na kanisa letu tuliingia tulipokwenda kuwaona hospitalini siku ile, kwamba maisha yetu hadi sasa yametunzwa. Hiyo ni siri ya kimbingu. Kwa upande wangu Ninaheshimu uhuru wa Esther Bulaya kuingia chama chochote na kugombea ubunge, lakini ninatofautiana pakubwa na yeye akianza kuwakejeli wapinzani na wanaharakati ambao wanaipigania ili kuweza kubadili mfumo huu wa ukandamizaji na uonevu wa kidikteta. Pengine Mheshimiwa Esther Bulaya haelewi ni kwa nini sauti za walio nje ndizo zinazosikika sana. Ni hivi, baada ya watu kama Deus Kipanya, Balozi Humphrey Polepole, Deusdedith Soka, Mdude Nyagali, Juma Kaswahili, Chaula na wengineo kutekwa na kupotezwa, Watanzania wengi wameingiwa na uoga wa kuweza kukosoa wakiwa nchini au walioko nje ya nchi. Ni watu ambao hawawezi kutekwa, na kwa hiyo badala ya kukaa kimya, wao wameendelea kuwa ni sauti ya watu wasiokuwa na sauti. Kama mimi ningepata nafasi ya kuongea hata kukutana na Mheshimiwa Esther Bulaya, ningemweleza ya kuwa mfumo anaotumikia kwa sasa ni mfumo katili zaidi kuliko mfumo uliomtesa yeye wakati wa Magufuli. Pia ningemweleza Esther Bulaya kuwa serikali hii ya CCM anayoitetea sasa ni ya kidikteta zaidi kuzidi pia serikali iliyomtesa wakati wa Magufuli. Bulaya asijione kuwa yeye yuko salama zaidi kwa sababu alipitishwa na mwenyekiti wa CCM kugombea ubunge wa Bunda kupitia CCM. Hata Balozi Humphrey Polepole aliteuliwa kuwa mbunge na baadaye kuwa balozi, lakini baadaye akageukwa na huo mfumo na hakuna mtu huko bungeni ambaye anafunua mdomo wake kumtetea. Lakini mimi nilifika Nyamuswa kule Mara nikitokea Bunda mkoani Mara, pale hapana umbali. Nilitarajia na ninamshauri Esther Bulaya aende kuonana na Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba akamuulize ni nini kilimpata baada ya yeye kusimama pamoja na wananchi wa Tanzania kuhusu mauaji ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Kama mfumo huu hauwezi hata kumheshimu mtu aliyewahi kuwa makamu wa kwanza wa rais, waziri mkuu na mbunge wa Bunda, ni vipi mtu aliyewahi kuwa mnadhimu mkuu wa upinzani kama Mheshimiwa Esther Bulaya atakuwa salama endapo mfumo utamgeuka? Je, Bulaya anapata wapi ujasiri wa kuwageuka wenzake ambao nusu la wapoteza maisha yao pamoja? Je, Mheshimiwa Esther Bulaya anawezaje kweli kutoka hadharani kuwaeleza Watanzania kuwa yeye alipopigwa kule Segerea alikuwa analeta fujo? Je, atawaeleza Watanzania kuwa Askofu Mwamakula na wenzake walipofika kumuona yeye Bulaya kule hospitalini na kumwombea, na wao pia walikuwa wanawatetea wachochezi ambao ni Esther Bulaya, Halima Mdee pamoja na Jesca Kishoa? Ninahitimisha kwa kusisitiza kuwa Mheshimiwa Esther Bulaya, uhuru wa Esther Bulaya kuweza kurudi CCM, lakini pia sikubaliani na yeye kwa jinsi anavyojenga hoja zake za kutetea watawala wa CCM na kupotosha ukweli wa madai ya wananchi. Hivi kweli Mheshimiwa Esther Bulaya anaamini kuwa mwaka 2024 kulifanyika uchaguzi huru wa serikali za mitaa? Je, ni kweli kuwa Mheshimiwa Esther Bulaya anaamini kuwa mwaka 2025 kulifanyika uchaguzi huru na wa haki? Nipo kwetu katika makazi ya askofu ya Itunge. Sijakimbia nchi, lakini naendelea kuikosoa na kuisema serikali ya CCM na kuituhumu kuhusu mauaji ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Hii haina maana ya kuwa niko salama. Siko salama hata kidogo, na maisha yangu yanahesabika mbele ya watu wanaotumikia watu anaowatetea Esther Bulaya. Mungu hajanipa kibali cha kuikimbia nchi, na kama Mungu atatoa kibali, na mimi pia ninaweza kusepa. Sisi wengine tunaishi kwa kufuata ile Itifaki ya viapo. Itifaki hii ni ngumu sana. Kama utataka ufafanuzi wake, nenda kamuulize padri, mchungaji au askofu yoyote wa kanisa lililo na mfumo wa uaskofu wa mnyororo kama Roman Catholic, Orthodox Catholic, Lutheran, Anglikana na Moravian. Viapo vyetu ni vya ufukara. Akamaliza kwa kusema kwamba je, ni nini kimekushangaza? Je, ni nini maoni yako? Sasa hapa twende moja kwa moja tukaone baadhi ya maoni wadau ambao wameweza kuyatoa kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukisema Askofu Mwamakula kuhusiana na Esther Bulaya. Hapa askofu akasema kwamba Mungu atawaadhibu kwa wakati wake, waache wabwabwaje, muda utasema tu. Huyo ni Mboja. Lakini Godfrey akasema kwamba umeitisha sana Bishop, kumbe hadi Nyamuswa umefika. Huyo akamesema hivyo. Lakini kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba huyu ni Nyangwe, yeye anasema kwamba asante baba askofu kwa hekima zako. Heavens are watching, yani kwamba mbingu zinatazama. Lakini Waitom anasema kwamba askofu yuko vizuri na ni mtunzaji mzuri wa kumbukumbu, Mungu azidi kukubariki. Lakini mwingine hapa anasema kwamba sijawahi kumwamini mwanamke hata siku moja, akiwa nawe ni rafiki, akikupa kidogo mgongo ni nyoka aina ya kobra. Lakini mwingine hapa ni Kaliwa. Kaliwa anasema kwamba hata Petro alimkana Yesu kabla ya jogoo kuwika mara tatu. Huenda hii ni mara ya kwanza, ikifika mara ya tatu atakumbuka na kutubu kama Msigwa wa Iringa. Huyo akawa amemaliza. Lakini Silva anasema kwamba nguvu ya pesa, tamaa ya pesa inamtesa sana Esther Bulaya. Lakini huyu Angel akaja kusema kwamba Nyerere alisema kwamba hao ni wanasiasa malaya malaya, kwa hiyo hatushangai. Wilbard Sra akasema kwamba asante sana baba Askofu Mwamakula, umesema ukweli mtupu, ubarikiwe sana kuchagua kusimama upande wa ukweli. Huyo ni Wilbard Sra ameweza kusema hivyo. Lakini Musa Edward akasema kwamba asante sana baba askofu. Lakini Cosmas akaja kusema kwamba kama kuongea ni fedha, basi kunyamaza ni dhahabu. Nimeamini kweli vyeo na pesa upofusha macho, akili na moyo. Sikutarajia Esther Bulaya ambaye amewahi kuchezea kipigo cha mbwa koko akiwa gerezani pale Segerea hadi kulazwa aseme aliyoyasema ubungeni. Uzuri ni kwamba historia huwa ina tabia ya kujirudia. Iko siku yatamkuta ya kumkuta, hatalia lakini hatapata watu wa kumfuta machozi. Lakini mwingine hapa ni Elisha. Elisha anasema kwamba wanasiasa hujisahau mapema sana pale pindi wanapopata haja ya matumbo yao. Lakini Ndina anasema kwamba Esther, tunakushukuru sana Watanzania kwa yale uliotunenea, kila neno litahukumiwa kwa haki. Lakini hapa ni Hana. Hana anasema kwamba Bulaya kasahau, ila hipo siku Mungu atamkumbusha tena kwa hibu. Huyu mwingine anaitwa Wairinga. Wairinga anasema kwamba hiyo ni ikulu ya baba askofu, ikulu ya Chifu Bandekile Kajunjumele Mwamakula, ikulu ndogo ya Itunge ya daa heri nyingi. Huyu ni kama vile anamsifia baba askofu. Lakini kuna mwingine hapa anaitwa Titus anasema kwamba kabisa tena, waziri mkuu mstaafu, mwanasheria mkuu wa serikali, amekuwa jaji, amekuwa mwenyekiti wa kuandaa katika katiba mpya, mmoja wa asisi wa Tanganyika, anaijua nchi ndani na nje, kada wa CCM mtiifu mzee Warioba, leo hii bado hayuko salama. Linatokea hili Limalaya la siasa li Esther Bulaya linaongea upumbafu mtupu. Sasa asubiri kuona kitakachokuja kumkuta. Lakini kuna mwingine hapa akasema kwamba kwa mara nyingine tena ninakupongeza sana Bishop Bandekile Mwamakula kwa andiko lako ambalo limesaidia sana kuonyesha Watanganyika wazalendo tabia ya Esther Bulaya katika kusoma andiko lako. Baba Askofu Mkuu Mwamakula, nimeyakumbuka maneno ya kiongozi mkuu wa chama cha ukombozi cha Bissau ambapo alisema kwamba atataja sifa za watu, yani wanawake wasioaminika ambao aliwatemu kama wasaliti katika mapambano. Muda hautoshi kufafanua kumuhusu huyu mheshimiwa na kejeli zake dhidi ya tetea uhuru wa haki na demokrasia ya kweli wa vyama vingi hapa nchini Tanzania na kadhalika. Maoni ya watu ni mengi na muda ni mchache. Sasa tunaliacha kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu uweze kutuambia ni kipi ambacho unacho kutokana na hiki ambacho umeweza kukisema Askofu Mwamakula kuhusiana na Esther Bulaya. Tuachie maoni yako, tuambie ni kipi ambacho unacho.